Mchezo mwingine mgumu kwetu sisi. Tunajua Azam FC watakuja na nguvu zote baada ya kupoteza mchezo uliopita. Wao pia wapo kwenye vita ya nafasi ya tatu na ya nne, na pengine wana matumaini ya kwenda nafasi ya pili. Kwa mechi itakuwa ngumu sana, lakini sisi kama Yanga tunashajiandaa na mambo haya muda mrefu. Tunajua mechi Azam itakuwaje na tunajua pia tulipoteza mechi ya kwanza dhidi yao. Kwa lazima mechi hii tujipange kikubwa, na nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Tanzania nzima kwenye matawi, tuanze maandalizi kama ambavyo tungeweza kujiandaa na mechi kubwa yoyote ya Yanga, aidha ni ya kimataifa au ya nyumbani, basi maandalizi hayo hayo tuyafanye pia kwa Azam FC, kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kuamua hatima ya furaha yetu msimu huu.
Ali, kwa muda gani kuandaa idea ya
Imenichukua muda gani kuandaa idea Mashati Day?
Maana umetoka
Eh.
Mara kwenye birthday hapa shati.
Ah, hamna, mimi bwana, ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia ni hizo akili za kufikiria haraka haraka. Huu mchezo ulivyoonekana unaonekana kama karatasi kama ni mchezo ambao Yanga anaweza kwenda kushinda tu kirahisi. Sasa inahitaji sauti nyingine kuwaaminisha mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Ukiangalia namba za mechi zetu leo tumepata mashabiki wengi zaidi compare na mechi mbili zilizopita hapa nyuma. Maana yake tubuni kitu kingine ambacho kitawahamasisha mashabiki sasa wasifikirie tu ushindani wa mechi, wafikirie mtoko. Yaani waje kama leo wamepiga paso, wamependeza, wamekuja kuenjoy, alafu sisi tupate watu wengi na lengo la wao kuja kwa wingi hapa kwa maana ya mapato, lakini pia kuishangilia timu liweze kutimia. Kwa hiyo alikuwa wazo la kufikiria sana. Bahati mbaya ni kwamba wazo hili limefikiriwa muda mfupi, limekuwa kubwa na limeweza kuzima pia kiki nyingine zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Mashati Day limezima kiki zote zilizokuwa zinaendelea mjini.
Ilikuwa lengo lenu hilo semaje?
Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa siku Juma ngapi?
Sana.
Jumatano, yes. Mpaka leo tiketi za VIP hazijaisha.
Uko nafuatilia eh?
Sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho nawapa ombi. Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu.
Mambo yako.
Unajua Watanzania hawa, haya mambo ya kupita pita mtaani kukimbia wanayazoea. Wakishayazoea wanakuacha. Unaelewa? Kwa lazima uwe unakuja na flavor tofauti tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24, yani kutoka leo mpaka kesho, watume mwaliko niwasaidie.
Unautaka mwaliko semaje?
Niwasaidie tu kuhamasisha watu wao. Unajua kuna flavor wanazikosa. Mimi ninatumia DM nyingi huku. Haki ya Mungu na DM nyingi sana huku, Makolo akiniambia wewe ungekuwa kwetu tungeenjoy sana.
Na watu wao.
Nikaambia kweli.
Tuonyeshe.
Sasa ni siri za watu, huwezi kutoa mawasiliano ya watu public, eh?
Wasipokuja ndani ya masaa 24
Wasipokuja manake mechi inaweza kacheza na watu 600 pale ndani. Uwanja utefu. Ni kweli kwa sababu tiketi za VIP ni watu wangapi kwa ule uwanja? Ukitoa wale wageni waalikwa zinabakia tiketi 300. Kwa leo tiketi 300
usihusike na mechi yao kivyovyote semaje?
huko ni kutangatanga tu. Mimi nawashangaa yani, baada wazungumzie mechi yao, wao wanadili tu na Yanga. Sijui kwa nini yani. Yaani sijui kwa nini wanajishtukia. Nimeona kwa mechi hii ndo wamefanya press conference 8. Mechi hii peke yake. Kaanza msemaji, wamekuja wazee, wamekuja mababu, mabibi, wamekuja kina shangazi, wajomba. Leo nimeona watu wengine wameenda leo. Yaani wanakuja watu wote, wanatangatanga. Yaani sisi tuna mambo yetu, tunajiandaa na mechi na Azam. Pambaneni na hali yenu. Yaani mkituzungumzia Yanga sio kama ndo mtahamasisha watu wenu waje uwanjani. Tumieni mbinu mbadala za kuhamasisha watu waje uwanjani. Watu wamegoma.
Semaje? Kwenye mechi tatu za mwishoni Pacome Zouzoua ameibuka man of the match kwenye mechi tatu zote za mwishoni, alafu mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Pengine pia mnatangaza kama kisasi au kuna namna ambavyo pia mtaingia dhidi ya Azam?
Hapana, hapana, hapana. Sisi mechi ya leo imeisha hapa. Kesho tunakwenda kuanza maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam. Mchezo wa Azam ni mchezo mkubwa, unahitaji mipango mingi, unahitaji maandalizi makubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuyazungumza tu hapa kama tuko tayari na Azam. Lazima kesho tukajiandae kwa ajili ya ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, na naamini kila mwana Yanga anajua ukubwa wake, anajua ugumu wake, na kila mmoja anakwenda kujiandaa pale Azam Complex.
Pacome.
Pacome Zouzoua ni tuzo ya tatu mfululizo, lakini tuzo ya sita, ameniambia ni tuzo yake ya sita ya man of the match. Ukiwa una D2, maana yake hayo ni maandalizi ya most valuable player, MVP wa ligi. Unajua MVP wa ligi anapatikana kwa details kama hizi, yes.
Assist 9 goli 8
Assist hizo ngapi? 9, goli 8, tuzo 6.
9 goli.
Hizo ni detail ndogo ndogo. Sio kwamba naipangia kamati, lakini ni detail ndogo ndogo ambazo No, mimi unajua nimekuwa kwenye kamati ya tuzo for 2 years.
MVP wana
Sio kama mnalijua wale waandishi. 2 years nimekuwa kwenye kamati ya tuzo. Kwa hiyo kuna some details zinakupelekea kuchagua most valuable player haihusishi tu magoli kwamba huyu ndio top scorer, hapana. Ndio maana yaani mchezaji bora ni mchezaji ambaye mnaweza kwenda Kenya mkampeleka kwamba huyu ndio kioo cha wachezaji Tanzania. Sasa Pacome hatoshi? Niulize nyie, mkienda Malawi na Pacome mkasema ligi kuu ya NBC huyu ndio kioo chake, hatoshi? Sasa ukimpeleka kule Kitale, si unakimbizwa? Bana, asanteni sana ndugu zangu.
Msemaji, kabla hujamalizia, kuna watu wanalihusisha shati lako hili la leo na shati la mtu fulani. Kuna uhusiano wote wa shati lako?
Hapana, we. Hili shati ni maandalizi ya Oktoba hili mdogo wangu, huwezi kuelewa.
Oktoba kuna jambo.
Vitu vya Oktoba hivi.
Kuna jambo eh?
Kuna jambo.
Vitu vya Oktoba hivi.
Msemaji, utabiri tarehe 9.
Mchezo mwingine mgumu kwetu sisi, tunajua Azam FC watakuja na nguvu zote baada ya kupoteza mchezo uliopita. Wao pia wapo kwenye vita ya nafasi ya tatu na ya nne, na pengine wana matumaini ya kwenda nafasi ya pili. Kwa mechi itakuwa ngumu sana, lakini sisi kama Yanga tunashajiandaa na mambo haya muda mrefu. Tunajua mechi Azam itakuwaje na tunajua pia tulipoteza mechi ya kwanza dhidi yao. Kwa lazima mechi hii tujipange kikubwa, na nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Tanzania nzima kwenye matawi, tuanze maandalizi kama ambavyo tungeweza kujiandaa na mechi kubwa yoyote ya Yanga, aidha ni ya kimataifa au ya nyumbani, basi maandalizi hayo hayo tuyafanye pia kwa Azam FC, kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kuamua hatima ya furaha yetu msimu huu.
Ali, kwa muda gani kuandaa idea ya Mashati Day?
Imenichukua muda gani kuandaa idea Mashati Day?
Maana umetoka Tabora umerudi.
Mara kwenye birthday, hapa shati.
Hamna, mimi bwana, ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia ni hizo akili za kufikiria haraka haraka. Huu mchezo ulivyoonekana unaonekana kama karatasi kama ni mchezo ambao Yanga anaweza kwenda kushinda tu kirahisi. Sasa inahitaji sauti nyingine kuwaaminisha mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Ukiangalia namba za mechi zetu leo tumepata mashabiki wengi zaidi compare na mechi mbili zilizopita hapa nyuma. Maana yake tubuni kitu kingine ambacho kitawahamasisha mashabiki sasa wasifikirie tu ushindani wa mechi, wafikirie mtoko. Yaani waje kama leo wamepiga paso, wamependeza, wamekuja kuenjoy, alafu sisi tupate watu wengi na lengo la wao kuja kwa wingi hapa kwa maana ya mapato, lakini pia kuishangilia timu liweze kutimia. Kwa hiyo alikuwa wazo la kufikiria sana. Bahati mbaya ni kwamba wazo hili limefikiriwa muda mfupi, limekuwa kubwa na limeweza kuzima pia kiki nyingine zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Mashati Day limezima kiki zote zilizokuwa zinaendelea mjini.
Ilikuwa lengo lenu hilo semaji.
Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa siku Jumaa ngapi?
Tano.
Jumatano, yes. Mpaka leo tiketi za VIP hazijaisha.
Kumbe unafuatilia eh?
Sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho nawapa ombi. Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu.
Mambo ya
Unajua Watanzania hawa, haya mambo ya kupita pita mtaani kukimbia wanayazoea. Wakishayazoea wanakuacha. Unaelewa? Kwa lazima uwe unakuja na flavor tofauti tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24, yani kutoka leo mpaka kesho, watume mwaliko niwasaidie.
unautaka mwaliko semaji?
Niwasaidie tu kuhamasisha watu wao. Unajua kuna flavor wanazikosa. Mimi ninatumia DM nyingi huku. Haki ya Mungu na DM nyingi sana huku Makolo akiniambia wewe ungekuwa kwetu tungeenjoy sana.
Na watu wao.
Nikaambia kweli sasa ni siri za watu, huwezi kutoa mawasiliano ya watu public, eh?
Tuonyeshe. Wasipokuja ndani ya masaa 24
Wasipokuja manake mechi inaweza kacheza na watu 600 pale ndani. Uwanja utefu ni kweli, kwa sababu tiketi za VIP ni watu wangapi kwa ule uwanja? Ukitoa wale wageni waalikwa zinabakia tiketi 300. Kwa leo tiketi 300
usihusike na mechi yao kivyovyote.
huko ni kutangatanga tu. Mimi nawashangaa yani, baada wazungumzie mechi yao, wao wanadili tu na Yanga. Sijui kwa nini yani. Yaani sijui kwa nini wanajishtukia. Nimeona kwa mechi hii ndo wamefanya press conference 8. Mechi hii peke yake. Kaanza msemaji, wamekuja wazee, wamekuja mababu, mabibi, wamekuja kina shangazi, wajomba. Leo nimeona watu wengine wameenda leo. Yaani wanakuja watu wote, wanatangatanga. Yaani sisi tuna mambo yetu, tunajiandaa na mechi na Azam. Pambaneni na hali yenu. Yaani mkituzungumzia Yanga sio kwamba ndo mtahamasisha watu wenu waje uwanjani. Tumieni mbinu mbadala za kuhamasisha watu waje uwanjani. Watu wamegoma.
Semaji, kwenye mechi tatu za mwishoni Pacome Zouzoua ameibuka man of the match kwenye mechi tatu zote za mwishoni, alafu mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Pengine pia mnatangaza kama kisasi au kuna namna ambavyo pia mtaingia dhidi ya Azam?
Hapana, hapana. Sisi mechi ya leo imeisha hapa. Kesho tunakwenda kuanza maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam. Mchezo wa Azam ni mchezo mkubwa, unahitaji mipango mingi, unahitaji maandalizi makubwa.
Kwa hiyo hatuwezi kuyazungumza tu hapa kama tuko tayari na Azam, lazima kesho tukajiandae kwa ajili ya ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, na naamini kila mwana Yanga anajua ukubwa wake, anajua ugumu wake, na kila mmoja anakwenda kujiandaa pale Azam Complex. Pacome Zouzoua ni tuzo ya tatu mfululizo, lakini tuzo ya sita, ameniambia ni tuzo yake ya sita ya man of the match. Ukiwa una D2, maana yake hayo ni maandalizi ya most valuable player, MVP wa ligi. Unajua MVP wa ligi anapatikana kwa details kama hizi.
Assist 9 goli 8.
Yes. Assist hizo ngapi? 9, goli 8, tuzo 6.
9 goli.
Hizo ni detail ndogo ndogo. Sio kwamba naipangia kamati, lakini ni detail ndogo ndogo ambazo no, mimi unajua nimekuwa kwenye kamati ya tuzo for 2 years.
MVP wanamtaja
Sio kama mnalijua wale waandishi. 2 years nilikuwa kwenye kamati ya tuzo. Kwa hiyo kuna some details zinakupelekea kuchagua most, unajua most valuable player haihusishi tu magoli kwamba huyu ndio top scorer, hapana. Ndio maana yaani mchezaji bora ni mchezaji ambaye mnaweza kwenda Kenya mkampeleka kwamba huyu ndio kioo cha wachezaji Tanzania. Sasa Pacome hatoshi? Niulize nyie, mkienda Malawi na Pacome mkasema ligi kuu ya NBC huyu ndio kioo chake, hatoshi? Sasa ukimpeleka kule Kitale, si unakimbizwa? Bana, asanteni sana ndugu zangu.
Msemaji, kabla hujamalizia, kuna watu wanalihusisha shati lako hili la leo na shati la mtu fulani. Kuna uhusiano wote wa shati lako?
Hapana, we. Hili shati ni maandalizi ya Oktoba hili mdogo wangu, huwezi kuelewa.
Oktoba kuna jambo.
Vitu vya Oktoba hivi.
Kuna jambo eh?
Kuna jambo.
Vitu vya Oktoba hivi.
Msemaji, utabiri tarehe 9.
Taki.